Umeniumba nikuabudu, na kuabudu na kwako wewe
Kuabudu Baba, hakuna kama na wewe Baba. Wewe uketie ya vyote, sifa hizi zifike pako, wimbo ukawe manukato,
Hosana, sifa hizi Bwana kitini pako wimbo huu. Oh, yeah, manukato, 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 kama sadaka ya Abeli, oh, kama zaburi ya Daudi.
oh, manukato, manukato, haleluya, manukato,
Oh, wewe uketie juu, oh, sifa hizi Bwana kitini pako Bwana, oh, manukato,
wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
yeah.
Anastahili Bwana wewe.
Haleluya.
Haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana tena ametupa jioni hii njema ili kwamba tuweze kuipitisha katika uwepo wake, ili kwamba tena maabudu yetu iweze kumnukia kama manukato inayonyunyizwa mbele ya kiti chake cha enzi. Tutasoma neno fupi ambalo litatuingiza katika maabudu halisi. Tutaweza kuliangalia katika kitabu cha Yohana sura 4, tutasoma 23 mpaka 25. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama na hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye mimi. Amen.
Amen.
Najifunza kidogo kuhusu waabuduo halisi. Maabudu haikuanzia duniani, maabudu ilianzia mbinguni. Ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha kipindi cha maabudu. Hakuna dhehebu wala dini yoyote iliyoanzisha hiki kipindi, kwa sababu kilisimamiwa zamani na Lusiferi anayeitwa sasa Shetani, ambaye alikuwa katika kundi lenye sifa kumletea Mungu utukufu. Kwa Mungu kutaka kuabudiwa ni stahili yake kama Mungu. Hapa tunasoma habari za Kristo na mwanamke Msamaria alipokuwa akizungumza na Mungu kwa njia ya Kristo ambaye anamkutana kwenye kisima cha Yakobo, anamwambia saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kisoma shairi za hapa juu zinasema, aliambia mwanamke, kuna wakati ambayo inafika hamtaabudu katika mlima huu wala hamtaabudu Yerusalemu. Msudi aweze kutosha Wayahudi na huyu mwanamke mconfusion, kwa sababu walifikiri mtu ambaye hafiki Yerusalemu hawezi kuabudu. Lakini Bwana anataka watu waliompokea, watu waliookoka ndani ya roho zao wafanyike kuwa hekalu lenye kumwabudu Bwana.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maabudu hii inategemeana na roho iliyotakaswa kwa damu ya Yesu, roho iliyopondeka, roho iliyovunjika, roho iliyotubu, roho iliyo na woga wa Mungu, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na ni lazima tumwabudu, maana yeye ni Mungu. Mungu alitosha maabudu kwenye Yerusalemu, kwenye mlima wa Yakobo, na akaipeleka ndani ya mioyo yetu, ili pale tunapokutanika kama wawili watatu, tukisimama kwa jina lake, naye anakuwa katikati yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye tufuata na kututazama mahali pale ulipo, elewa kwamba una wajibu, ni wajibu wako kumwabudu Mungu kwa sababu ni yeye aliyekuumba. Waabudu halisi, Bwana anatafuta waabudu wa kweli, le vrai adorateurs. Wanadini wanaoabudu vibaya wanaabudu pamoja na dhambi, wengine wanaabudu na magomvi, wengine wanaabudu na roho mbaya, wengine wanaabudu bila kujua wanaabudu nini. Lakini Yesu anasema sisi tunaabudu tukijuacho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapomwabudu Mungu, tunaabudu Mungu tunayemjua, tunaabudu Mungu tunayemwamini, tunaabudu Mungu anayetupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda tena kujimwanga, kujimimina. Kuabudu ni kujiachilia, kuabudu ni kushuka, kuabudu ni kujisahau, kuabudu ni kutupa heshima zetu na Bwana ainuke.
Amena.
Kuabudu ni kumwangika mpaka usionekane, Bwana njoo aonekane.
Amena.
Kuabudu ni kupotea, Bwana aishi. Kuabudu ni kujikufisha ili Bwana awe hai ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuabudu inaweza kumtengenezea mtu njia mpya. Kuabudu inaweza kutosha mtu umaskini na kumfanya kuwa tajiri. Na kuabudu na kusifu imeisha toa mfalme ambaye ni Daudi, kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba kuimba, kuabudu ni kazi ya watu wadogo au ni huduma ya watu wa chini chini. Daudi ni mfalme, alikuwa mfalme, aliabudu na iko mfalme. Yaani kuna wafalme wanaoabudu Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kuwa mtu mwenye heshima, jifunze kumwabudu Mungu. Bwana awabariki. Amen.
Amena.
Hallelujah. Yeah. Pokea sifa Bwana. Yeah. Yahweh, naye kukumbamela yo. Yahweh, naye kukumbamela yo. Yahweh, naye kukumbamela yo. Liboso na yo nabosani, naye kukumbamela yo. Maboko na ngai natomboli, naye kukumbamela yo. Oh Yahweh, naye kukumbamela yo. Yahweh, naye kukumbamela yo. Liboso na yo nabosani, naye kukumbamela yo. Maboko na ngai